Ziwa la Baringo mojawapo ya maziwa humu nchini. Kwa umbali utafikiri wako katika mashindano ya uendeshaji mashua, lakini unapotazama kwa makini unaona kuwa umri wao ni mdogo na wamevalia sare za shule. Ndiyo masaibu ambayo wanafunzi katika shule ya msingi ya Katuwit eneo bunge la Baringo Mashariki wanakumbana nayo. Na si wanafunzi tu, bali pia walimu wao na wazazi wao wanaoandamana nao kila wanapoelekea shuleni, kilomita 5 kutoka nyumbani kwao.
Wanafunzi wetu wako kwa island, wako katikati ya maji huko, wanaishi na wazazi wao. So hao hawawezi kuja saa 1 ama saa 12 asubuhi kwa sababu tuko na crocodiles, tuko na hippopotamus, na kwa safety ya watoto wetu hatuwezi ama hatungependa waje asubuhi.
Ni maoni yanayoungwa mkono na mwalimu Ann Talam ambaye amekuwa akilazimika kuungana na wanafunzi hao katika safari ya kufika shuleni. Talam anasema kuwa inamlazimu mmoja kushinda akiwa amevalia nguo zilizoloa maji pindi anapoanguka akielekea shuleni, kwani hawana nguo za kubadilisha.
Unakosa hata nguvu, sababu hiyo distance yote kufika umekosa nguvu, so wakati unaweza shuka unasikia hata kisungusungu unaweza anguka.
Nilipokuja shuleni meli yangu ikapanda kwa ipo, nikaangukia maji, nikasaidiwa na mzazi mmoja kuja kazi.
Ni swala ambalo kwa sasa limechangia kwa zaidi ya wanafunzi 100 kuacha shule,
Enrollment imeenda chini sana, hasa upande wa ECD, watoto wadogo ambao imetimu mwaka ambao wanaingia shule.
na pia hali ambayo huenda ikachangia katika matokeo duni ya wanafunzi.
Serikali watujengee boarding ndio hao watoto waweze kuishi shule, alafu wakati wanafunga ndio pengine iwe tu ni jukumu la mzazi ahakikishe kwamba mtoto wake amefika nyumbani.
Kwa sasa wanafunzi wa shule ya msingi ya Katuwit wanasalia tu na imani kwamba masaibu yao yatashughulikiwa na serikali na kuhakikisha kuwa safari yao ya kupata masomo itakuwa ya mafanikio. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.